Maelekezo ya mwalimu, tumeziba mianya vizuri sana, lakini makosa madogo madogo yametokea, ndio maana Yanga ameweza kufunga magoli ya mbali.
Kama mmerejea kwenye ligi kuu pakiwa pazito hivi, unaona matokeo yenu sio mazuri sana.
Sio pazito sana kwa sababu tumecheza mechi almost 4, 5, tumepoteza 2, tumeshinda 1, tumedraw 2. Sio pabaya. Issue ni kwamba twende tujipange mchezo unaokuja tuweze kushinda.
Hebu tupe siri ya mafanikio leo. Dube ameingia na uchu lakini mmefanikiwa kumaintain pale kwenye safu ya ulinzi.
Nadhani mipango ya mwalimu, kwa sababu mwalimu alisema Yanga ni wazuri na ana watu timamu. Watategemea sana kupiga penetration pass sana. Maana tukiwazibia mianya hiyo inawezekana wasifanikishe, na kweli tumefanya hivyo, tumefungwa magoli ya mbali tu.
Umekuwa ukiblock pasi nyingi ambazo zinaenda kwa Dube, ni kwamba ulimuumia meno kwamba leo lazima atoboi ama ilikuwaje?
Hapana, ni mchezo, sikumuumia meno, ni just akili, na kwa sababu nadhani beki mzuri anapaswa intercept pass na ni vitu nilikuwa navifanya tu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli tumecheza, tumepambana, ila riziki kwa kwetu.
Kucheza na mchezaji wa aina ile, yani mwenye kariba ile, unakuwa kuna ugumu ama kawaida tu?
Ugumu utakuwepo kwa sababu yule ni professional na ni striker, na Tanzania hapa ni striker bora, ana magoli mengi, anajua kufunga. Ina maana ukiwa unamkaba unapaswa kutumia akili nyingi sana na.
Lakini leo umemlaza na viatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Kwamba umemlaza na viatu.
Hapana, sijamaliza na viatu, kusema amepata nafasi hajafunga na sisi tumeokoa basi.